Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Siku nyingine tena inayompendeza Bwana, ninayo furaha ya kukualika katika somo zuri ama katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunaendelea na somo ya bila Yesu hatuwezi. Na kwa sababu hizo tumeenda tukiendelea tukijifunza kuangalia ule uweza wake Yesu Kristo katika maisha yetu. Na leo tena tuko katika mwendelezo huo. Kitabu tunachokwenda nacho ni katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 21. Leo tutakwenda kuanza kusoma kuanzia mstari wa 8. Tuone Roho Mtakatifu anatufundisha nini katika mistari tutakayosoma. Mungu akubariki. Karibu tuweze kwenda pamoja kuanzia mwanzo huu na hadi tutakapofikia mwisho. Tukaendelee kujifunza pamoja. Nitasoma mstari ule wa 8. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakiliokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kuhusiana na jinsi ambavyo Petro, kwamba tulivyoona katika kipindi kilichopita kwamba Petro alikuwa anajiona yuko sawa mbele za wenzake. Na kumbuka kule mwanzo alitoa yeye maelezo, yani alianzisha kitu wakati aliposema kwamba mimi naenda kuvua samaki. Kwa hiyo kile kitu alichokianzisha pale alikimwaga ndani ya mioyo ya wale wanafunzi wengine, nao wakamwambia na sisi tutaenda na wewe. Sasa kuna kitu ambacho nimejifunza hapo ya kwamba Paulo, hiyo ni katika ule mstari ule wa 3, labda tuusome, tutarudi juu kidogo ili tuweze kwenda pamoja kwa yule ambaye ameanza leo. Anasema Simoni Petro, mstari ule wa 3, aliwaambia naenda kuvua samaki, nao wakamwambia sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Ndio maana tunajifunza somo kwamba bila Yesu hatuwezi. Kwa maana kwamba Petro alitoa neno, na Petro kumbuka, sio kwamba aliwekwa kuwa kiongozi, lakini alikuwa ana uwezo mkubwa wa ushawishi, na alikuwa maneno anayoyazungumza wengi walikuwa wanamsikiliza na kumfuata, kwa sababu kuna hali fulani ambaye alikuwa nayo ndani yake, alikuwa na upeo wa juu zaidi ya wale wenzake. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kawaida unaweza kukuta, hata kanisani unaweza kukuta kwamba kuna mtu ana uwezo mkubwa wa kushawishi na watu wengi unakuta wanamsikiliza. Kwa kumsikiliza kwa maana kwamba wanaamini kila anachosema kwamba ndio sawa. Kwa hiyo Petro hapa alipokuwa anawaambia mimi naenda kuvua samaki, nao wakamwambia tutakwenda na wewe, tunakufuata, ni kwamba aliingiza sumu ndani yao ya kwamba hatuna tena matumaini hapa. Na ile sumu ikawa imefika kwa wale wanafunzi wote, nao wakaona ni kweli, sasa tutafanya nini hapa? Kama huyu mwenzetu anasema anaenda, hakukuwa na mtu aliyekuwa na uwezo wa kusema hapana, tukae. Kwa hiyo wakawa wote wamefuatana naye. Sasa tukija katika mstari wa 8 tunaona kile ambacho kinafanyika kwamba wanafunzi wale wengine walikuwa mbali kidogo, yapata dhiraa 200, wakiwa wakaona sasa, wakakimbia sasa, wakarudi kuja kumfuata. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba wakati ambapo Yesu alipojifunua na akamwambia Petro atupe jarife kwenye bahari ili kwa ajili ya kuvua samaki, alivyomuuliza asubuhi ile kwamba mna kitoweo, basi kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa sasa, alipotupa yani ile jarife, kulikuwa na umbali fulani ambao uliweka utengano kati ya yeye na wale ambao ni wa nini. Sasa kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Huo utengano uliotokea hapo kati ya Petro na wanafunzi ulikuwa unatokana na nini? Kwamba Yesu Kristo aliona ile nguvu ya ushawishi iliyoko ndani ya Petro na akaona ni jinsi gani anaweza aka-influence, akawashawishi wale wengine, kama ni kupotea wakapotea, na kama ni kusimama wakasimama. Kwa hiyo ikabidi sasa Yesu Kristo aweze kuchukua nafasi yake yeye peke yake na Petro kwa ajili ya kuweza kumfundisha na kumtengenezea mazingira ya ufahamu wake uweze kurudi katika mwelekeo ulio sahihi. Kwa sababu mtu anapokuwa na lugha ya ushawishi inategemea lugha hiyo ya ushawishi ni kwamba inapeleka watu wapi. Sababu mtu anaweza kuwa na lugha ya ushawishi akapoteza watu. Kuna watu wengi wanaingia dhambini kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyekuwa na uwezo mkubwa wa ushawishi na akapoteza watu. Na kuna watu wanaingia kwa Mungu ama kwa Yesu Kristo, wanampokea Yesu kwa sababu ya mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa ushawishi na akaweza kuwashawishi na wakaingia katika ufalme wa Mungu. Sasa tunaona hapa Yesu Kristo akachukua nafasi ya kumfundisha Petro kwa vitendo.
Sasa pale ambapo alipowauliza kwamba mna vitoweo, akasema hatuna. Basi ndo akasema hatujavua kitu usiku kucha, na kuonyesha kwamba bila Yesu hawakuwa wanaweza kitu. Hata kama mtu ana uwezo mkubwa kiasi gani wa ushawishi, lakini kama kile anachokiweka ndani ya watu wengine ama ndani ya mtu mwingine hakitokani na Mungu, kinakuwa kimebeba hasara. Kwa hiyo Petro hapa anawekwa sasa pembeni na Yesu Kristo kufundishwa kivitendo. Na kufundishwa kivitendo ni pale alipoambiwa tupa sasa jarife kwenye bahari, kwamba Yesu Kristo alikuwa anamfundisha kitu. Kwanza yatazame majira na wakati, kwamba majira haya kwa wakati huu wa saa hii hauwezi kuvua samaki, lakini nataka nikufundishe Petro kwamba uweze kuweka tumaini lako kwangu kwamba utavua samaki. Na akavua samaki, samaki zikawa ni nyingi kama nini. Kwa hiyo akawa anamfundisha Petro peke yake. Na la pili akawa anamfundisha kumwamini Yesu, whether yupo ama hayupo. Kwa nini alikuwa anamfundisha hivi? Kwa sababu tukiangalia Petro alikuwa na udhaifu mwingi sana kule nyuma. Tukiangalia kwamba wakati ule ambapo Yesu Kristo anakaribia kuja kukamatwa, ndo anakuja kukamatwa, Shetani alisema hakuna, mimi siwezi kuruhusu, hakuna mtu anaweza akakugusa. Akasimama kama bouncer, akataka kuwa bouncer kwa Yesu. Lakini Yesu akatazama, mtazamo aliokuwa anakwenda nao ulikuwa sio sahihi, kwa sababu katika vile alivyokuwa anataka kufanya ilikuwa anapingana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo Yesu Kristo akasema nenda nyuma yangu shetani. Sio kwamba alikuwa amemwambia Petro kwamba ni shetani, lakini aliona kwamba shetani ameingia ndani yake na anataka kumtumia Petro ili kuzuia kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uwezo mkubwa wa ushawishi ambaye Petro alikuwa nao. Kwa hiyo shetani akataka kuutumia, na mtu yeyote ambaye Mungu ameweka hiyo talanta ndani yake, shetani huwa anawawinda watu wa namna hiyo, na ndio huwa anaingizaga sumu ndani yao, akijua kwamba sumu hii niliyoingiza hapa inaweza ikasambaa kwa urahisi. Kwa hiyo shetani sio kwamba ni mjinga, huwa anatazama, anatafuta nani atakayeweza mtu ambaye hana uwezo wa kushawishi, shetani hawezi kwenda kutupa mbegu kwake, maana anajua itapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Petro hapa, Yesu Kristo anamwambia nenda nyuma yangu shetani. Yesu anakemea ile roho ambayo iliyoingia ndani ya Petro kutaka kuzuia kusudi la Mungu, kwa sababu alijua shetani alifikiri kwamba kwa uwezo mkubwa wa Petro kuweza kushawishi, angeweza hata kumshawishi Yesu kwa maneno aliyokuwa anayasema kwamba haitawezekana, hakuna mtu anaweza akakushika, haiwezekani. Sasa kwa sababu ukiangalia kule nyuma, kabla Yesu Kristo hajafika katika hatua hiyo, alifika mahali pa kuchoka. Alichoka, akaumia, kwa sababu nafsi yake ilianza kuugua katika mahali alipokuwa anaenda. Wapi alikuwa anaenda? Alikuwa anauendea msalaba. Sasa alikuwa analiendea kulitimiza lile kusudi ambalo kwa hilo ndio alikuwepo hapa duniani. Kwa hiyo shetani akachukua nafasi akifikiri kwamba ule uchofu wa Yesu, kile kilio cha Yesu cha kumsihi baba yake kwamba ikiwezekana niepushie kikombe hichi, lakini sio kama nipendavyo, akafikiri kwamba anaweza akaitumia hiyo kwa kuingiza ushawishi kwa Petro ili Petro amshawishi Yesu, Yesu aende pembeni katika nini, kwa sababu amejaribu kumchosha Yesu, amejaribu kuingiza kudhoofika kwa Yesu katika hali ya kuendea msalaba, lakini akaona Yesu amejitia nguvu tena, akasonga mbele. Bwana Mungu akamweke, akatuma malaika wakamtia nguvu na akaenda akafika mbele. Sasa tunaona Petro sasa anataka kutumiwa tena hapo na shetani, na katika safari hii sasa anayotakiwa kutumiwa na shetani, Yesu akasema hey, nenda nyuma yangu shetani. Sasa shetani pale pale akatoka. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo Petro alikuwa anaenda nazo katika udhaifu, lakini katika uwezo mkubwa wa kushawishi. Kwa sababu vitu viwili ambavyo alikuwa navyo Petro, shetani akawa anavitumia akijua kwamba ni dhaifu sana, alafu ana uwezo mkubwa sana wa kushawishi. Kwa hiyo hivyo viwili alikuwa anavitumia. Tunaona tena akafika mahali pale katika ule udhaifu, Petro anafika mahali ambapo Yesu pale akamwambia we utanikana we mara tatu. Tunaona alijaribu kuonyesha ule uwezo mkubwa, akakata watu masikio. Akakata yule mtu masikio. Yesu akamwambia rudisha upanga wako wewe, hatupigani kwa nguvu za kibinadamu. Alipofika pale sasa, wakati Yesu sasa amekamatwa, ndipo tunamuona na yeye tena anasema he, udhaifu ule sasa unaingia. Anasema mimi simjui huyu mtu. Akamkana mara tatu kama Yesu alivyosema. Sasa Yesu Kristo aliuona udhaifu wa Petro, sio kwamba alikuwa hujui, aliuona. Na ndio ilipofika mahali hapo akasema wewe nikuchukue nikuweke pembeni nikufundishe kwa vitendo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo Yesu huwa anachukua nafasi ya kufundisha kwa vitendo. Ndio maana akamwambia tupa jarife. Sasa kwamba wewe ulikuwa umekata tamaa na ulitaka kuwakatisha wenzako tamaa, Na sasa ulitaka kuwachukua warudi kule walikotoka, lakini mimi nataka kukuweka wewe uweze. Na kuna mahali akasema kwamba ninakuimarisha wewe ili uweze kuwasaidia na ndugu zako. Sasa hapo tunaona kwamba Yesu Kristo anataka kumuimarisha Petro ili kupitia Petro, kwa sababu alikuwa ameshajua na kule nyuma alikuwa ameshasema katika ile Mathayo sura ya 16 kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambapo milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini sasa je, analijengaje lile kanisa?